Naam, ukifanya haya mambo matano mwanamke atofika kileleni. Tazama, kuna mambo fulani ambayo kama utayafanya, fahamu kabisa mwanamke ni ngumu sana kuweza kufika kileleni, na asilimia kubwa ya wanawake wengi ambao wapo katika mahusiano au ambao wapo katika ndoa, wanaume wengi wanafanya ya makosa, hali ambayo inapelekea wanaume wengi kutoweza kufika kileleni. Na ifahamike wazi kwamba mapenzi ni jambo ambalo linafurahisha nyote kwa pamoja endapo kama mtafikishana kileleni nyote kwa pamoja. Lakini endapo kama utafanya haya mambo kwa wewe mwanaume, fahamu kabisa itakuwa ni ngumu sana kuweza kumfikisha mwanamke kileleni. Namba moja, kumpalamia mwanamke bila kumwandaa kwa dakika kadhaa. Endapo kama hutomwandaa mwanamke, yani wewe unafunua sketi afu unaingiza, fahamu kabisa mwanamke ni ngumu sana kuweza kumfikisha kileleni. Kwa hiyo fahamu kwamba hili ni kosa kubwa sana ambalo kama utalifanya itakuwa ni ngumu sana kuweza kumfikisha mwanamke kileleni. Namba mbili, kushindwa kutofautisha na kitumbua cha aina gani ili uendane na jinsi kitumbua kilivyo. Kuna aina ya kitumbua ambacho kina uteute, kuna kitumbua ambacho ni kikavu, kuna kitumbua ambacho kina maji. Kwa hiyo kulingana na aina ya kitumbua, fahamu kabisa kwamba kuna staili mbalimbali ambazo zinaendana na jinsi kitumbua jinsi kilivyo. Kwa hiyo huwezi kushika mwanamke mwenye majimaji mengi ukamfananisha na mwanamke ambaye, yani ukafanya staili na mwanamke ambaye ni mwenye uteute. Kwa hiyo fahamu kabisa kwamba ni vizuri zaidi kutofautisha kati ya mtu na mtu. Na pia jambo la pili, kupampu kama hautopewa tena. Endapo kama utapampu kwa haraka haraka, unapampu kama vile unafukuzwa, itakuwa ni ngumu sana kuweza kumfikisha mwanamke kileleni. Kwa hiyo fahamu kabisa kwamba hii pia ni athari mojawapo unaweza au ni kosa mojawapo ambalo ukilifanya itakuwa ni ngumu sana mwanamke kumfikisha kileleni. Na pia jambo lingine, kushindwa kutofautisha kati ya staili zinazomfaa mwanamke. Kuna mwanamke ni mfupi, kuna mwanamke ni mrefu, kuna mwanamke ni mnene. Kwa hiyo uendapo kama utashindwa kutofautisha staili ambazo zinamfaa mwanamke uliye naye, itakuwa ni ngumu sana kuweza kumfikisha mwanamke kileleni. Kwa hiyo ni kosa mojawapo kubwa sana ambalo endapo kama utashindwa kuifahamu, basi ni vizuri zaidi kujua kwamba itakuwa ni ngumu sana kumfikisha mwanamke kileleni. Na pia namba tano, kutotumia muogo wako vizuri kuchezea sehemu zenye hisia ndani ya kitumbua. Katika kitumbua cha mwanamke kuna sehemu ambazo zina hisia. Endapo kama utatumia muogo wako vizuri, itakuwa ni rahisi zaidi kuweza kumfanya mwenza wako aweze kupata raha zaidi na pia aweze kusisimka zaidi na pia kufika kileleni. Endapo kama utashindwa kutumia kitumbua chako vizuri, itakuwa ni ya muogo wako vizuri, itakuwa ni vigumu sana mwanamke kuweza kufika kileleni. Kwa ushauri zaidi na video za kufanya mapenzi, nitumie ujumbe wa WhatsApp kwenye namba 0658595219. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 658 59 52 19, utapata mafunzo yote.